Lina majukumu matatu ikiwa ni malezi, uzalishaji mali pamoja na ulinzi. Na katika kipengele cha uzalishaji mali tunawafundisha vijana juu ya mbinu mbalimbali za kilimo, biashara, ujasiriamali kwa ujumla na shughuli zingine zote. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa ya kipekee sana tumeipata, na vijana wanakwenda kushuhudia kitu ambacho kuna uwezekano wasingeweza labda kupata fursa ya kukishuhudia hapa. Kwa hiyo wasingeweza kuwa na wazo hilo kabisa hata baada ya mafunzo yao. Lakini walau ukishakiona kitu kwa macho, basi kuna uwezekano ukaweza kukifuatilia vizuri na hata kwenda kukisimamia mahala fulani ambapo utakapopata fursa ya kuwa nacho.
Hapo baada ya mikataba niliweza kuja nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikwenda Nane Nane mwaka juzi kule Simiyu. Nilikutana katika pita pita kwenye mabanda kule, nikakutana na ambaye sasa ni waziri wa kilimo ndugu Bashe, nikamuintroduce hii technology. Yeye kwa kweli alifurahi kuiona teknolojia hii, lakini akasema kwa sisi kama sisi watu wetu kununua mashine kama hii ni kubwa kidogo. Then ninafikiri labda mje mkae na serikali muone ni jinsi gani wanaweza kuorganize wakulima, alafu nyie mwape huduma, then muangalie ni jinsi gani watawalipa. Nyie mna uwezo wa kutengeneza mashine na mnayo teknolojia ya mbolea, then tunaweza tukafanya kitu fulani. Niliitikia, ingawa halikuwepo kwenye mpango kazi wetu, then tukalifanyia kazi, ndio tukafikia maamuzi ya kumleta Mzuri nyumbani. Kama mnavyoona ubavuni pale imeandikwa Mzuri amerudi nyumbani. Mzuri hapa ndio kwao. Hakuna nchi yoyote Afrika itakayohitaji Mzuri, lazima ipitie hapa Tanzania kabla ya kufika huko iendako.
Makofi na vigelegele.
Hali kadhalika mbolea ndio hivyo hivyo. Hakuna mtu yeyote katika Afrika hii atakayehitaji mbolea yetu bila kupitia hapa kwetu Tanzania.
Makofi mengine tena.
Ningeweza kwenda nchi yoyote, lakini nafsi yangu isingeniruhusu kufanya hivyo. Hapa mimi ni kwetu na nchi ni ya kwetu wote. Ninachoomba kwenu ni support.
Ninashukuru kwamba tumekaribishwa na tuko hapa kusema kwamba Agram Africa ni kampuni ambayo inatambulika na serikali.
Makofi mengi jamani, tupongezeni kidogo.
Pili, ni washukuru wote ambao wamehusika na hizi teknolojia. Unajua kilimo chetu hakitaweza kusonga mbele kama teknolojia zetu zinaendelea kuwa za chini. Wale waliokuwa na teknolojia bora watatupita. Sasa teknolojia ziko nyingi, kuna mambo ya mitambo, kuna mbolea. Unaona kama hizi mbolea wanazotuletea wanasema kwamba ziko kwenye teknolojia za nano. Hivyo ni vitu ambavyo wenzetu ambao wameendelea katika kilimo wanatumia. Labda niongelee upande wa mbolea. Ni kweli mbolea ambazo mnaziona hapo, Agram Africa walikuja na walifika ofisini wakawa na hiyo intention, wakafata taratibu zote za kusajili mbolea hizo. Kwa hizo mbolea zimesajiliwa na kwa kweli zina baraka zote kuweza kutumika hapa. Kumekuwa katika maongezi nimesikia kwamba kulikuwa na ucheleweshaji kidogo. Ni kweli kusajili mbolea ni jambo la mchakato, kwa sababu teknolojia ambayo inatajwa kwenye mbolea lazima tujiridhishe, hasa kwenye maabara kwamba imefanya nini, iko sawa sawa. Sasa katika mchakato huo kumekuwa na ucheleweshaji, lakini mara nyingi imechangiwa kwamba tulikuwa hatuna maabara ya kwetu, tunawapelekea maabara taasisi zingine ili waweze kutusaidia katika uchunguzi. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwamba tumewezeshwa kwa Sasa hivi tunajenga maabara ya kwetu. Hii maabara ni kubwa na itaweza kuondoa huo mlolongo ambao wasajili wengi wa mbolea wamekuwa wakiupata.
Naitwa Dominic Lemi, ni mkulima kutoka Simanjiro, mkoa wa Manyara. Ni mkulima tunaolima mahindi, maharage, ngano, alizeti.
Labda unazungumziaje hii teknolojia?
Hii teknoloji kwa kuangalia kuanza nayo kwa mbolea, mbolea yao ni nzuri sana. Kwa kweli inafanya vizuri tofauti na mbolea zote ambazo nimeshawahi kutumia. Isitoshe, mtambo huu utakuwa ni mkombozi kwa wakulima wakubwa na wadogo, kwa sababu mtambo huu unafanya kazi nne kubwa. Ya kwanza inapiga tindo, ya pili inapiga aro, ya tatu inaweka mbolea, ya nne inaweka mbegu. Kwa maana hiyo inasaidia kuliko kuwa na matrekta mengi ndani ya shamba. Yenyewe kwa wakati mmoja inafanya kazi ya zaidi ya trekta kama tano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni mkombozi, unaokoa zile gharama za wafanyakazi, pia hata mafuta, kwa sababu trekta moja ya kulima eka moja ikiwa ndogo ikiwa kubwa, lakini unaweza kutumia lita 5 kwa eka moja. Lakini hii hata ukifanya kazi zote hizo nne kwa wakati mmoja na ukatumia lita 5 kwa eka moja, bado imekusaidia kuliko ungetumia trekta 5 ni sawa na lita 25. Bado na kila trekta itakuwa na mfanyakazi angalau wawili wawili. Kwa hiyo utakuwa umepunguza sehemu fulani ambayo italeta tija kwenye kilimo.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.